Umri wa aina tatu.
Mhm.
Tuna umri wa damu, tuna umri wa kiakili na tuna umri wa kalenda.
Mhm. Sawa. Subiri kwanza. Tuna umri wa damu, damu, akili na kalenda.
Tuna umri wa damu, ndiyo, akili pamoja na kalenda. Naam.
Hapo sasa labda uanze kutuelezea.
Sawa.
Sisi tunajua umri wa kalenda nadhani, wa miaka ili kwenda.
Yes, ambao ni chronological age.
Mm.
Chronological age hauhusiani na umri wa akili wala hauhusiani na umri wa damu. Umri wa damu unakuja kama sehemu ya tafsiri iliyobeba taarifa zako nyingi kabla ya wewe kuwepo.
Mm. Mm.
Tunaposema Kamugisha sio Irene.
Mhm. Mm.
Kamugisha anakuja kumqualify kuwa ni yuko possessed na Irene, yuko possessed na Kamugisha.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe ni matokeo ya damu ya Kamugisha.
Sahihi.
Na ndio maana kwa mfano tumekudiagnose kama tumekupeleka maabara, umepimwa, umefanya vitu gani, umeangaliwa, tumepeleka kwenye radiolojia department, wamekucheki, wamekuta hamna kitu. Finally tunaweza tukakuuliza kwenye familia yako kuna mtu ambaye kuugua ugonjwa kama huu?
Mm.
Why? Kwa sababu damu yako ambayo ina umri mrefu inazo taarifa zako.
Mm. Mm. Yeah, halo, nimeelewa.
Umeelewa kwenye damu. Umri wa akili tunaangalia IQ yako.
Mhm. Kwenye hiki unaangalia, unajuaje mtu ana akili au ana akili?
Tunaweza kupima, tunaangalia chronological age yako, tunaiweka chini ya mental age yako, tunaizidisha kwa 100, tunafahamu asilimia tukaipata, tunajua uwezo wako wa kiakili ukoje. Kwa mfano kama unaangukia kwenye asilimia 70 kushuka chini, tunajua uwezo wako ni mdogo. Ukiangukia kwenye 130 kwenda juu, tunajua uwezo wako wa kiakili ni mkubwa.
Unachukua nini na nini? Unachukua nini unaweka nini?
Chronological age over mental age.
Hii mental age unaipataje?
Sasa hapo ndio kwenye makadirio. Kwa mfano, unaweza ukaenda sehemu ukamkuta mtu wa miaka 60 ana act kama kijana wa miaka 20.
Mm. Mm. Wapo ndio.
Kwa hiyo unaona ulivyosema wapo ndio, maana yake unajua kijana wa miaka 20 ana act namna gani.
Mm.
Unamwangalia kwamba huyu ni mtu ambaye bado anakuwa. Vitu vyake vingi anavifanya kwa hisia, sio maarifa. Kwa sababu katika age ya miaka 15 ya kupevuka mpaka miaka 18 ni kipindi cha kujishangaa.
Mhm. Mm.
Mtu anajishangaa vingi ambavyo vinakuja kwenye mifumo yake.
Mm. Mm.
Mpaka kwenye integumentary system yako, mfumo wako wa ngozi na vinyweleo, kuna kujishangaa, kuna mabadiliko.
Yes. Yeah.
Kwenye mifupa yako kuna mabadiliko, kwenye misuli yako kuna mabadiliko, kwenye neurological system, mfumo wako wa fahamu una mabadiliko.
Mm.
Kila kitu kina mabadiliko. Wakati ule wa kujishangaa, kuna tabia ambazo unazionyesha kwamba wewe unajishangaa,
Mhm.
ambazo kwa wakati huo ni sawasawa na kuwa ndani ya gari alafu unataka watu wanakuambia ulisukume.
Mhm.
Wewe haupo kwenye engo ya kujiona kama haujaeleweshwa.
Ndio.
Na ndio watu wengi hapa, kwa mfano kama ni wazazi, wanajikuta wanawaadhibu watoto badala ya kuwaonya.
Mhm.
Wanasahau kwamba hawa watoto wapo kwenye kipindi cha kujishangaa. Sasa katika kipindi hicho hicho unaweza ukampata mama,
Mhm. Mm.
yaani huyu mtoto ambaye bado, huyu binadamu ambaye si mtoto tena na wala si mtu mzima pase, yuko kwenye kipindi cha kujishangaa, anapata mtoto
Mm. Yuko sawa. Yeah.
anaitwa mama.
Mm.
Huyu ukimuona anataka kutoka aende akachill na marafiki zake, wala hayupo kwenye umri wa kwamba unamfungia misuli ya kiakili kwamba ameshajielewa, bado anajishangaa. Ndio maana ukamkuta anaingia anapanda kwenye daladala, hata hajui mtoto wake ambebaje.
Mm. Mm.
Unaweza kukuta kamweka mtoto hapo anacheza, yeye kakaa na marafiki zake akachukua simu anaichezea, hajui kwamba mtoto anapata changamoto mahali ambapo kamweka.
Mm.
Huyu kwenye kipindi hicho.
Mhm.
Lakini kuna wale ambao wanapata watoto au wako kwenye mazingira ya mahusiano, anazidiwa na nguvu ya kutoondoka kule alikotoka, hata kama kaingia kwenye mahusiano.
Mm. Mhm.
Hiyo ni mada nyingine ngumu na ni nzito kidogo. Kuna watu wameolewa na kuna watu wameoa ila bado wako nyumbani kwao, sio kimwili, kiakili na kihisia.
Mm. Nilikuwa nataka nije. Ndio. Mhm. Mhm.
Yaani kuna watu hawawezi wakakaa siku tatu bila kufikiria watu wa nyumbani kwao, baba yake, mama yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Inategemeana amemshiba nani wakati alipokuwa anakuwa.
Mhm.
Inatokeana na kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 14 alitengeneza mahusiano ya karibu na nani kuliko nani.
Mhm.
Kwa hiyo kuna watu ambao wameondoka nyumbani kwao physically, lakini emotionally pamoja na mentally bado wanaishi nyumbani kwao.
Mhm. Mm.
Hawa wakipigiwa simu moja hauwezi ukawazuia.
Kwa changamoto ndio iko hapo actually.
Hiyo ni sehemu ya pili.
Kwa huyu mwanaume, kwa sababu pia ni